Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, tukaendelea na darasa zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa tuko katika kuelezea al-anbiya wan-nubuwa, manabii na utume. Insha Allah leo tutamuelezea Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Kwanza nasaba yake Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, yeye aitwa Musa ibn Imran ibn Yashar ibn Qahith, wayantahi nasabuhu ila Yaqub alayhi salam ibn Ishaq ibn Ibrahim alayhim min Allahi afdalu salati wat taslim. Hii ndo nasaba ya Nabii Allah Musa alayhi salam kwa ufupi. Wa akhuhu Harun, na Nabii Allah Musa na ndugu yake ambaye kwamba aitwa Harun alayhi salam. Alladhi Harun ambaye kwamba ba'athahu Allahu 'aldan wa mu'inan li Musa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtumiliza Nabii Allah Harun awe ni msaidizi na ni kiungo cha Nabii Allah Musa alayhi salam, hina arada an yab'athahu ila Fir'auna, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumtuma Musa kuenda kwa Firaun litablighihi risalatillah, ili amfikishie Firaun ujumbe wa Mwenyezi Mungu, message ya Mwenyezi Mungu. Wa kana dhalika bida'watin da'a biha Musa alayhi salam, na unabii huu ama utume huu wa Nabii Allah Harun lilikuwa ni ombi ambalo kwamba Nabii Allah Musa aliliomba kwa Mwenyezi Mungu alipomwambia waja'alli waziran min ahli Haruna akhi. Nabii Allah Musa kama Qur'an inavyotufahamisha, alipoambiwa na Mwenyezi Mungu idhhab ila fir'auna innahu tagha, enda kwa Firaun umpelekee dawa, hakika Firaun amepotea, ameangamia. Nabii Allah Musa aliomba dua kwanza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya zimefuatana, alipoambiwa idhhab ila fir'auna innahu tagha qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhishdud bihi azri wa ashrikhu fi amri. Hii ni dua ambayo kwamba Nabii Allah Musa aliomba Mwenyezi Mungu amkundulie kifua chake, amjalie ulimi wake akizungumza uwe ni mwenye kufahamika na wafahamu watu wa Firaun na Firauni mwenyewe. Na katika jumla ya dua kama Mwenyezi Mungu wayassir li amri, na jambo hili langu lifanye liwe lepesi. Mwisho wa dua akamwambia waja'alli waziran min ahli, ya Rabbi nijalie waziri katika watu wangu, manake muin ambaye kwamba atanisaidia. Tena akamtaja kwa jina Haruna akhi, Nabii Allah Harun huyu Harun ndugu yangu awe ndiye msaidizi wangu. Kwa hivyo Nabii Allah Harun alipata unabii kupitia ndugu yake Musa alayhi salam. Nabii Allah Harun akashikamana ama wakaungana na ndugu yake Musa alayhi salam, wakaenda kwa Firaun. Sasa wiladatuhu, kuzaliwa kwa Musa alayhi salam. Wiladatuhu, kuzaliwa kwa Nabii Allah Musa. Ulida Musa alayhi salam fi ahdi taghiyati al-akbar. Nabii Allah Musa alizaliwa katika zama za mtu ambaye kwamba ni mpotevu tena mkubwa, na yeye ni Firaun. Firaun ambaye kwamba ni aduullah, ni adui wa Mwenyezi Mungu. Alladhi, Firaun ambaye kwamba ishtahara bitughyani waljabarut, alitangaa kwa upotevu na kwa ukorofi na kwa mambo ambayo kwamba ni mabaya kupita kiasi. Katika jumla ya ukorofi ama upotevu ambao kwamba alikuwa uko nao Firaun ni kwamba fanaza Allah fi mulkihi waddaa ar-rububiyya, akawa ataka kumvua Mwenyezi Mungu ufalme wake na akadai ya kwamba yeye ndiye Mola, ndiye Mungu. Wa a'lana at-tamarruda wal-isyan, na akatangaza maasia na mabaya na kupambana na Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndiye Mungu. Wazaima, na akadai annahu wal-ilahu al-ma'budu min dunillah, kwamba yeye ndiye Mola ambaye kwamba afaa kuabudiwa, asiabudiwe Mungu mwingine, wala hakuna Mungu isipokuwa ni yeye. Wasmu dhalika taghiya, na jina lake rasmi huyu Firaun aitwa Al-Walid ibn Mus'ab, hili ndio jina lake. Walaqabuhu Firaun, na laqab yake ama nickname yake ni Firaun, lakini yeye mwenyewe jina lake la kuzaliwa na wazazi wake aitwa Al-Walid ibn Mus'ab. Hii Firaun ilikuja tu kwa juu baada ya kuwa amekuwa ni mfalme, na tarehe yatuambia wa Firaunu laqabun likulli man malaka ardha Misra min aljababira. Firaun jina hili ni laqab ama ni nickname, huwa apatiwa kila ambaye kwamba ameimiliki ardhi ya Misri huwa aitwa Firaun. Kama anna Kisra laqabun likulli man malaka bilad alfursi, kama kwamba hii Kisra, jina la Kisra ni laqab, ni nickname, hubandikwa kila mtu ambaye kwamba kila mfalme aliyomiliki Fursi. Ukiwa wewe umeimiliki Fursi, wewe ndio mfalme, basi huwa waitwa Kisra. Na Misri nao ukiwa wewe ndio mfalme waitwa Firaun. Wa Kaisara laqabun likulli man malaka bilad ar-Rum, na Kaisar ni jina la laqab, la nickname, hubandikwa kila ambaye kwamba ametawala mji wa Rum. Kwa hivyo haya ni majina ambayo kwamba yakitumika huwa niseme ni kama tuseme rais fulani, baada ya kuwa umeshapatiwa uongozi, huwa sasa wewe huitwi jina lako la kawaida, huitwa rais fulani. Na katika hizi sehemu tatu, ukiwa wewe ni kiongozi, ni mfalme wa Misri, utaitwa Firaun, hata kama jina lako ulonalo uliopatwa na wazazi wako, lakini kwanza labadilika, Firauni fulani. Na Furs, ukiwa wewe ndio mfalme utaitwa Kisra. Na Biladu Rum ukipata ufalme utaitwa Kaisara. Tawalla Firaunu almulka baada halaki akhihi Qabus. Firaun aliushika ufalme baada ya kufa ndugu yake ambaye kwamba akiitwa Qabus, alladhi daahu Yusuf alayhi salam ila alislami. Huyu Qabus wakati wake alitumiliziwa Nabii Yusuf, faaba, akakataa Uislamu. Wakana jabbaran anida, alikuwa ni mtu jabbar, mjeuri, mwenye kibri, anida, mpinzani na mwenye kupinga na mwenye kukataa usawa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkabidhi manake Nabii Yusuf fi ahdi Qabus. Wakati Qabus bado ni mfalme, Nabii Yusuf akafa. Watala mulkuhu, na ufalme wa Qabus kwa mrefu. Washtadda amruhu, na jambo lake likawa kali sana, likawa kubwa. Thumma halaka, kisha akafa. Falamma tawalla almulka akhuhu wa huwa Fir'aun, ufalme uliposhikwa na ndugu yake ambaye kwamba ni Firaun, kana hadha aljabbar a'ta min akhi Qabus wa akfar wa afjar. Huyu Firaun alikuwa yeye ni mkorofi zaidi hata kumshinda Qabus. Wamtaddat ayamu mulkihi, na siku zake za ufalme zilikuwa ni ndefu sana, na inshallah mbele tutajua alishika utawala kwa muda wa miaka mia ngapi, si miaka mingapi, miaka mia ngapi, ni mamia ya miaka alikuwa katika ufalme Firaun. Wa aqama banu Israila baada wafati Musa, baada wafati Yusuf. Na banu Israila walikuwa baada ya kufa Nabii Yusuf wakawa ala baqaya min dini abaihim wa huwa dinu Ibrahim, dini alhanifia samha. Walibakia Banu Israila baada ya kuwa Nabii Allah Yusuf amekufa juu ya dini ya baba zao, nayo ni dini ya Nabii Allah Ibrahim, dini ya Uislamu, dini iliyopondokea katika usawa zaidi. Hatta tawalla almulka alaihim Firaun, mpaka alipoutawala ufalme Firaun, alladhi dhaqu Firaun, ambaye kwamba dhaqu walionda hawa Bani Israila min adhahu wa sharrihi, udhia wa Firaun na shari ya Firaun, ma lam yadhuquhu min qablu, mateso ambayo kwamba hawakuwahi kuyaonda kabla ya hapo. Manake aliwatesa kupita kiasi, na tutaona mateso yaliyokuwa ndani vile alivyowatesa. Li'annahu lam yakun ashqa wala atgha minhu, kwa sababu ilikuwa hakuna ashqa, mtu mbaya zaidi na alopotea zaidi kuliko Firaun. Firaun alikuwa ni mbaya sana na alitesa watu wake sana, kama aya zinavyotuambia hapa. Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, natlu alayka min nabai Musa wa Firauna bilhaqqi liqaumin yu'minun inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Hizi ni aya ambazo kwamba zaonyesha ubaya wa Firaun. Kwanza alijiweka juu ya ardhi na kibri, manake akajiona kwenye ardhi, kisha akajalia ahlaha shia, watu katika ardhi yake, akajalia wale wale kwenye ile ardhi mapote, akawa awatesa, awadhuufisha, na baya zaidi yudhabihu abnaahum, akawa Firaun awachinja watoto wadogo ambao kwamba wazaliwa, na akiwaacha uhai wanawake ambao kwamba waliendelea na maisha ya uhai, na huku akiwafanyisha kazi na akiwadhalilisha. Na haya yote inshallah tutajua katika darsa kwa sababu gani Firaun alikuwa atinda watoto. Manake alikuwa azaliwae kisu, azaliwae lazima atindwe. Yote haya inshallah tutajua katika darsa ambayo kwamba yafuata. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.